Cristiano Ronaldo amerejea bwana. Ni jana tena katika michuano ya UEFA Europa League ambapo alifanikiwa kuipa ushindi timu yake ya Manchester United katika bao la tatu ambalo alilifunga katika dakika 81, huku bao la pili la Manchester United likifungwa na Marcus Rashford katika dakika 65, wakati bao la kwanza na la kuongoza likifungwa na Diogo Dalot katika dakika 44 na kuifanya Manchester United kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya klabu ya Sheriff. Ni mwanzo mzuri tena ama ni ujio mpya na wenye kufurahisha kwa upande wake Cristiano Ronaldo mara baada ya kuwa amekaa katika sintofahamu na mwalimu wake Erik ten Hag. Na sasa siku ya jana amemuonesha kwamba bane, sijazeeka, bado ni monimo. Lakini pia katika michezo ambayo imechezwa siku ya jana, Arsenal the Gunners wao wamekalia kidude, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamechapika ama wamekubali kichapo cha bao 2-0 dhidi ya klabu ya PSV. Mabao ya Joey Veerman katika dakika 55 na Luuk de Jong katika dakika 63 yalizamisha kabisa jahazi la klabu ya Arsenal na kuwa wamepoteza mchezo katika siku ya jana. Monaco dhidi ya Ferencvaros wao walitoka sare ya bao 1-1. Union Berlin pamoja na Braga, Union wao wakitakata kwa bao 1-0, wakati huo Roma wao wakiibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya HJK. Real Sociedad wao pia waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Omonia. Kwa ufupi, haya ni baadhi ya matokeo ya mechi ambazo zimepigwa siku ya jana katika michuano ya UEFA Europa League ambako klabu ya Barcelona juzi ilisukumizwa huko kwenda kucheza na baadhi ya hizi klabu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya matokeo? Tupe komenti yako hapo chini.